Vile vile kumchagua mtu hana sifa, hana sifa.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali ambao utafanyika Oktoba 29, ambao uchaguzi huo unahusisha kuwachagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wabunge, huku bila kuwasahau madiwani. Sasa jambo ambalo limekuwa likifanyika kwa mara nyingi katika nchi yetu ya Tanzania, haswa katika uchaguzi huu wa serikali kuu, watu wengi wamekuwa wakichagua kwa kuangalia chama na sio kuangalia mgombea kama anaweza kuchukua nafasi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna viongozi pia kuna chama. Yaani alikuwa anamaanisha kuna chama ambacho kinaweza kikaleta maendeleo kwa wananchi pia, na kuna kiongozi ambaye anaweza akaleta maendeleo kwa wananchi. Kitu ambacho alikuwa anakimaanisha zaidi, unaweza ukachagua chama lakini kiongozi ambaye unamchagua kutoka katika chama hicho asiwe chachu ya kuleta maendeleo, na yupo kiongozi ambaye unaweza kumchagua na sio mhusika wa chama ambacho wewe unakipenda, na anaweza akaleta maendeleo katika maeneo ambayo wewe unaishi.
Sasa inapotokea vipindi kama hivi vya uchaguzi, watu wanatafuta kura, ni vizuri kukumbushana hivi, kwa sababu tuna vyama na tuna viongozi, na hii si hapa tu, wazee msije mkadhani hapa tu, kwingi tu duniani.